Asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu naipatikana katika huduma Emmanuel Ministry. Leo tena kweta somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Mungu anakuonya hata mambo yatakawapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uombe na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unaliona treni, unaiona treni kwenye ndoto. Nimeota ndoto treni au lile gari moshi linapita, au unalisubiri linapita, unaliona treni, gari moshi. Mungu anakujulisha nini? Mungu anakutazamisha kwamba unaingia msimu, unaingia kipindi ambacho yale ambaye aliyatamka, aliyatabiri kuhusu juu ya maisha yako, juu ya kuipata dunia, juu ya kila sehemu ya watu wote wanaoonyeshwa duniani, chochote alichokitamka Mungu, alichokitabiri Mungu kitatokea. Endelea kukisubiri, hata kama unaona kinachelewa, endelea kukisubiri, hapo kitatokea kweli. Unaona treni, unaona lile gari moshi linapita, au unaona ile njia ya gari moshi, unaona njia ya utabiri ambao Mungu amekusudia lile jambo alilosema litakuja. Lisubiri, lisubiri, endelea kuvumilia, hata unaona kwamba litapita saa ngapi, litapita saa ngapi ile gari moshi umeliota ndotoni, aidha unaliona. Mungu anakwambia ule unabii au ule utabiri aliotabiri yeye juu ya maisha yako, juu ya dunia na wakazi wa dunia utatukia kweli. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 48 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 11, Isaya 48, Biblia inasema unaota ndoto, unaliona treni au lile gari moshi linapita, au linaona njia yake, au unaona linatokea, au unaliona. Maana yake nini? Mwenyezi Mungu anasema kupitia katika kitabu cha Isaya 41 hadi 1 hadi 11, Biblia inasemaje? Sikizeni enyi watu wa Yakobo, enyi mnaojulikana kwa jina la Israeli, nyinyi mlio wa ukoo wa Yuda, nyinyi huapa kwa jina la Mwenyezi Mungu na kudai mnamwabudu Mungu wa Israeli, lakini hayo si kweli wala sawa. Nyinyi mnaona fahari kujiita watu wa mji mtakatifu na kujidai kumtegemea Mungu wa Israeli ambaye jina lake ni Mwenyezi Mungu wa majeshi. Nilitangaza zamani matukio ya awali. Nimekwambia hilo treni ni unabii au utabiri, ni huu hapa. Nilitangaza zamani matukio ya awali. Endelea kusubiri, kuna jambo la utabiri au unabii ambao Mwenyezi Mungu alikusudia hapo kwenye maisha yako, kwenye yako, kwenye kampuni yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, au kwa wakazi wote wa duniani kwamba yatatokea, yatatukia. Hili hapa, nilitangaza zamani matukio ya awali, niliyatamka mimi Mwenyezi Mungu na kuyafanya yajulikane kwenu, mara nikaanza kuyatekeleza. Endelea kusubiri hiyo treni itatukia, hata kama unajua kwamba inachelewa. Mbona inachelewa? Huo unabii, huo utabiri Mwenyezi Mungu alisema utatokea, endelea kusubiri, naye yakapata kutukia. Itatokea hiyo treni, itatokea huo unabii, utatokea huo utabiri, endelea kusubiri. Lakini nilikujua wewe kuwa mkaidi, kichwa kigumu kama chuma, uso wako mkavu kama shaba. Kwa hiyo nilikutangazia tangu zamani, tangu zamani unabii wako, ubashiri nilikubashiria kabla hajatukia, mimi nilikutangazia. Usije ukasema kinyago changu miungu yako ndiyo iliyokutabiria hayo, sanamu zako za kuchonga na kusubu na ibada zako ndizo zilizoyafanya haya miungu mingine. Wewe uliyasikia na sasa unayaona yote. Subiria huo unabii, subiria huo utabiri, hilo treni nakwambia litatokea. Mambo aliyosema Mungu hajawahi kukosa kutimia. Kwa nini huwezi kuyakiri? Tangu sasa nitakujulisha mambo mapya, mambo yaliyofichika ambayo hukuyajua. Mambo hayo yanatukia sasa, hukupata kuyasikia kabla yako na leo. Hivyo huwezi kusema nilikwisha yajua. Hajapata kama kuyasikia wala hujapata kama kuyasikia na kuyajua tangu zamani, masikio yako hayajawahi kuyasikia. Nilijua kuwa wewe ni mwenye hila na kwamba wewe ni mwasi tangu kuzaliwa. Ukiendelea katika kitabu cha Habakuki 2:1 na kuendelea, Habakuki 2:1 hadi mstari wa 4, Biblia inasemaje kuhusu utabiri wa treni unaloliona? Huo unabii utatukia, Mwenyezi Mungu aliyotabiri. 2:1 hadi 4, Biblia inasemaje? 2:1 hadi 4. Kisha Mwenyezi Mungu akanijia akanijibu hivi, yaandike maono haya, hiyo ndoto, huo hilo treni unaloliona, hilo treni au njia yake, au unalisubiri treni au unaliona treni, yaandike maneno haya, uyaandike wazi juu ya vibao, anayepita apate kuyasoma.
Maono haya yanangoja wakati wake. Hilo treni ulioliona, hiyo njia yake, au unalisubiri, yanangoja wakati wake, litakuja. Endelea kusubiri. Usikate tamaa juu ya unabii, juu ya hilo treni ulioliona litatukia saa ngapi. Maono haya unayaona yanangoja wakati wa kufaa, ni maono ya ukweli juu ya mwisho, kama yaonekanavyo kuchelewa uyasubiri. Hata kama unaona yanachelewa, mbona naona reli tupu hapa, treni litapita saa ngapi? Unabii huu tulisikia utatukia, utatukia. Nyakati za mwisho, nyakati za kufanikiwa kwako, nyakati za kuburudika kwako, nyakati za kujiliwa na Yesu ambaye ni Mwokozi, ni njia, kweli na uzima, tulisikia zitatokea, zitatokea. Ni maono ya ukweli juu ya mwisho, kama yaonekanavyo kuchelewa uyasubiri, hakika yatafika wala hayatachelewa. Andika. Waangalie wenye kiburi hao wanaosema hayatatokea, yatatokea, wataangamia, lakini waadilifu wataishi kwa kumwamini Mungu, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Asante kwa kunisikiliza. Mungu anakutaka uombe rehema, uombe toba, uache kuwa na tabia za ubishi na ubishi na upinzani kwamba mambo aliyosema Mwenyezi Mungu yanatokea. Unapambana na kupambana kwamba hayatukii, hayatukii. Mungu amekwambia hilo tena unaliona, huo unabii aliotabiri juu ya maisha yako, juu ya kazi wa dunia, kwamba kitatokea jambo zuri au jambo baya. Alilosema Mwenyezi Mungu, hilo treni litatukia, hata kama unaliona linachelewa. Anasema maono haya yanangoja wakati wa kufaa, ni maono ya ukweli juu ya mwisho, kama yaonekanavyo kuchelewa uyasubiri, hakika yatafika wala hayatachelewa. Andika. Mwenyezi Mungu anakujulisha haya. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako Bwana na Mwokozi maisha yako utaokoka, maana Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Mwenyezi Mungu, mtu haji kwa Baba, yeye anasema Yesu, isipokuwa kwa njia ya kwake yeye. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe, bonyeza malizia kitufe cha kengele yale Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anasema na wewe juu ya hilo treni, hilo gari moshi, kwamba wewe unabii wa utabiri utatukia kweli, acha kupuuza, utatukia kweli na hautachelewa. Endelea kuusubiri. Anasema maono haya yanangoja wakati wa kufaa, wakati wake. Ni maono ya ukweli juu ya mwisho, kama yaonekanavyo kuchelewa uyasubiri, hakika yatafika wala hayatachelewa. Andika. Asante kwa kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia, uwe na wakati mwema. Amen.